Kame.
Niambie mama.
Ah, naona upo.
Ipo karibu.
Sasa mama Makame ameenda ndani kumpumzika. Leo felili nkugumu ni choka saa. Hakija mtu yoyote yule. Mwambie sipo.
Du, sawa. Usivurugue tena huko. Na usharudi. Shughuli wewe tu basi hapo.
Odi.
Karibu.
Ah, shemeji huyo.
Oh, shemeji, karibu.
Hey. Shemu lako lazidi kunenepa tu.
Kwa raha zangu.
Za siku.
Nzuri, karibu.
Ah, asante. Mimi hapa nimekuja kumuulizia bwana nani Mpemba bwana.
Ii, Mpemba hayupo.
Eh?
Ametoka muda si mrefu.
Ah.
Yaani nimepishana kidogo tu hapa.
Maana Mpemba huyu nisinge, yani nisipoonana naye leo yani itakuwa hii balaa nyingi kwa sababu boss kule ametoa hela yote. Sasa kila mtu hapa apate chake afu mwisho siku mambo yaende sawa. Kwa hiyo nikichonileta hapa mimi ni kumpa tu pesa yake afu hivyo. Kama hayupo basi.
Nipo, nipo. Nipo. Toba wala tumbo. Ah, tumbo la nkata.
Ah, Mpemba sio tumbo, Mpemba achana na ndoo kwanza, sio tumbo. Sio swala la tumbo hapo. Naelewa hata mimi mwenyewe tumbo lenyewe linankata, hata mimi mwenyewe pia.
Wala hina chenka jisaidia kidogo tumbo la nkata.
Ah, hamna Mpemba, subiri bwana. Mimi Mpemba bwana nimefuata buku mbili yangu. Shemeji bwana, mimi mume huyu mimi namdai shilingi 2000. Anazungusha hii wiki ya tano hii sasa. Yaani mwezi mmoja na wiki zake. Umeona? Kila nikimfuata ananipigia chenga, kila nikimfuata ananipigia chenga. Na kule nilivyokaa nikamwona kabisa arudi nyumbani hapa. Sasa nafika hapa nayo mke wako sijui kumwambia maneno gani, kaniambia wewe haupo. 2000 yangu bwana. Mimi wewe unaelewa wakati wenyewe huu tunaopitia.
Lakini shehe wangu sile kwamba nitakulipa ndipo nkatana mpaka nyumbani. Eh? 2000 mie wankurudisha usingizi ni 2000. Shehe wangu si mambo mazuri hayo wantia aibu mbele ya mke wangu. Hada 2000 kutoka himani wewe wankuja kunitia aibu mpaka kwa mke wangu. 2000.
Kumbe Mpemba na wewe msahaulifu eh? Wewe ulikuwa unadai shilingi 500 tu kanifuatia hadi mke wangu kule. Na ukatoa maneno machafu. Mwisho wa siku si nilikupa hela yako kijiweni. Tena ukanikata kwenye kahawa nikakupa pesa yako. Mpemba bwana, usijifanye msahaulifu. Mimi baadaye nakuja katika kibanda chako pale, nahitaji pesa yangu. 2000 kubwa. Wewe mke wa Mpemba ulisema kwamba huyu mume wako yupo eh? Namdai shilingi 2000, atakuondoka na mke wangu kisa 500. Na mimi leo naondoka hapa. Asiponigea hela yangu naondoka na wewe. Mpemba, kweli nimeambiwa yupo. Bye. Nimalize.
Ndio mambo yako kumbe.
Umeona vontia aibu leo mbele ya rafiki yako. Unataka nielewe mimi shemeji yangu vibaya eh? Wanaona mimi mchoyo, si ndio? Je, unataka kuondoka na mke wa rafiki yako kwa sababu ya 500?
Si kweli mfitinishaji tu yule aja kutugombanisha si kweli. Eh?
Mfitinishaji kwa sababu umefanya wewe, ningefanya mimi ungenielewa. Wewe unaona anaondoka na sifa gani yule? Kama mimi sio mimi mchoyo, shemeji ana tabia mbaya eh? Wewe ushasema kwamba haupo, si ungekaa humo ndani.
Basi Aisha ushampata neno tena. Aisha.
Yaishe. Hivyo.